Magufuli amelifungua rasmi bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisisitiza serikali yake itadhibiti urasimu na kubana matumizi yatakayoendana na hali halisi ya kiuchumi. Wakati wa ufunguzi wa bunge hilo, wabunge wa kambi rasmi ya upinzani wamesusia shughuli hiyo wakipinga baadhi ya taratibu za kibunge wanazodai zimekwenda kinyume na kanuni za bunge hilo na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwandishi wetu Raymond Nyamwihula akiwa hapa bungeni ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni hotuba ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kuona Rais Magufuli atasema nini kuhusu mustakabali wa taifa. Baada ya taratibu zote kukamilika,
Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais wetu mpendwa alihutubie na kulifungua rasmi bunge hili la 11.
Rais amezungumzia masuala mbalimbali, lakini leo imekuwa mara ya kwanza kuzungumzia mgogoro wa kisiasa wa Zanzibar.
Kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wadau wa siasa hususani vyama vya CUF na CCM, tutahakikisha kuwa majaribu ya kisiasa yanayoikabili Zanzibar yanamalizika salama na amani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie busara na hekima, tumalize kwa utulivu na amani, na serikali nitakayoiunda itafanya hilo lililo ndani ya uwezo wake kuendelea kuimarisha muungano wetu.
Mgogoro mwingine wa kisiasa ni juu ya katiba mpya. Awamu ya tano ina mkakati gani?
Serikali yangu imepokea kiporo cha mchakato wa katiba ambao haukuweza kukamilika katika awamu iliyopita kutokana na kutokukamilika kwa wakati kwa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Napenda kuwahakikishia kuwa tunatambua na kuthamini kazi kubwa ya kizalendo iliyofanywa na wananchi walioshiriki hatua ya awali ya ukusanyaji wa maoni kuhusu katiba mpya. Lakini pia tunatambua kazi nzuri ya Tume ya Marekebisho ya Katiba na Bunge la Katiba liliyotupatia katiba inayopendekezwa. Tutatekeleza wajibu wetu kama ulivyoainishwa katika sheria ya marekebisho ya katiba. Napenda mtuamini hivyo.
Katika hotuba yake, Rais Magufuli anaamini ana deni kubwa la kutimiza ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni.
Na sisi wote hapa tumeahidi kwamba tutatatua shida zao. Hatuwezi tukazitatua shida hizo kwa mtindo huu wa kusafiri safiri na kuwa na matumizi ya ovyo ovyo ndani ya serikali, taasisi na vitu vingine. Kwa hiyo ninapoyasema haya, ninasema kwa uchungu mkubwa kwamba tuna wajibu wa kufanya haya ili Tanzania yetu inemeke, ili Tanzania yetu iende mbele, ili wananchi wetu waweze kufaidika, ili wananchi wetu tuwaondolee kero za ajabu ambazo zimekuwa zinawatesa katika maisha yao.
Mwisho, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesimama kuahirisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ijumaa hii.
Naweza kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe sasa hadi siku ya Jumanne tarehe 26 Januari mwaka 2016 saa 3 asubuhi tutakapokutana tena hapa mjini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona utekelezaji wa hayo yote na mengine ambayo Rais Magufuli amekusudia kuyafanya au kuyatekeleza. Raymond Nyamwihula, Azam News, Bungeni, Dodoma.